Nam, tusonge mbele mtazamaji. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula na mwenzake wa Seneti Amason Kingi wamejipata mashakani kufuatia kesi ambayo imewasilishwa mahakamani kuwataka wawili hao kukoma kujihusisha na siasa nchini. Haya yanajiri wakati Wetang'ula na Kingi wamekuwa wakifanya kampeni hadharani kumpigia debe Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Kwa mujibu wa Vocal Africa ambayo imewasilisha kesi hiyo mahakamani, wawili hawa wanakiuka katiba kwa kujihusisha na siasa za mirengo wakati wanapaswa kutoegemea upande wowote.
Moja ikaenda Kericho.
Waswahili wanasema kwamba nyege nyege.
Why do we have the Speaker of the National Assembly and the Speaker of the Senate participating in political events? It's so shameful for the National Assembly Speaker to campaign in Eldoret, seeking that members of the public should vote for the president. And he's saying two-term, two-term. This cannot be acceptable. We are better than this as far as the three arms of the government are concerned. And it's only that it's very wise that this petition be placed before the High Court and they answer the pertinent question. Are these people beyond the law? Are they actually advocating as far as the Chapter 6 of the Constitution is concerned? The answer is no, but that's for the court to actually determine.
It is our firm belief that anyone holding public office, particularly leaders of public institutions, must respect and adhere to the Constitution and the rule of law.